Kumekuwa na tabia iliyoenea sana hususani kwenye ndoa. Wanawake wengi wamekuwa na tabia za kutukana waume zao, hali iliyowafanya mpaka wanawake wenzao kupaza sauti na kutaka kukanya tabia hii ya kutu iliyoota. Kwa nini utukane mwanaume? Huyu ni mwanamke mwenzako anazungumza. Siku ya ndoa ulikuwa mnyenyekevu na mpole, ulionekana mwenye nidhamu sana, ila nini kimekukuta siku mbili tu baada ya ndoa kupita?
Wanawake tumepoteza njia na ndio ulimwengu unaelekea sehemu yake, kwa sababu umma wa kulia chini ya mwanamke. Wewe inakuwaje mwanamke unamtukana mume wako matusi ya kupita kiasi? Unatoa wapi nguvu? Awe huyo mume waleta chakula, ulimkubali mwenyewe. Hawe huyo mume hana bidii, hakikuoa ulikuwa unajua hana bidii, na you made a choice ukasema utaishi naye. Ni jambo la kushangaza sana ninapokutana na wanawake wenzangu, mtu anamtukana mume wake, kwenda msenge wewe, huna kitu unachonifanyia, huna nini. Subhanallah. Mwanamume unayemwita msenge, unayemtukana mchana mzima, ukamdhalilisha, haleti pesa za chakula mbele ya umma, mbele ya madada zako, mbele ya kila mtu, kila mmoja anajua mume wako ni useless. Huyo mume ndo anakulalia usiku. Wallahi, kama yeye yule mume ni mchafu, ana thamani, wewe pia huna thamani, kwa sababu unajiona wewe ni mzuri, wewe ni mrembo, lakini la kushangaza yule yule ambaye hana thamani ndo anakulalia wewe na akakuzalisha na akili yako yote. Alafu kuna hii group ya wanawake wakikosana na mume, wakipewa talaka, wanataka yule mwanamume aharibikiwe na maisha. Ukikutana naye yuko hai, mpaka milisi mipiko yako, uko sawa, umevaa vizuri, unakwenda unamdhalilisha mwanamume ambaye umezaa naye watoto, unaanza kusema mwangalie, hana mpango. Wallahi, you are supposed to be ashamed of yourself. Mimi ningekuwa wewe, singefanya hata watoto wangu wajue yule mwanamume ameharibikiwa na maisha, nililala naye siku moja na nikazaa naye watoto. Kuna ubaya gani? Mapenzi ya kisha unabaki urafiki, ubinadamu na undugu. Usichanganye mapenzi na mambo mengine. Watoto wana haki yao kwa baba yao, kwa mama yao. Mume achana na mtu, hata kama akija kukuomba msaada, mpe. Ukiona ameoa mwanamke ndani ya nyumba yake na ukaona nyumba yake ni nzuri, furahi, kwa sababu unajua kuna siku mwanangu atakwenda kumtafuta babake, na sitaki mimi mwanangu afike kumuona babake mahali nyumba ilosambaratika. Nataka mkute mwanamume alionioa ansimama na miguu miwili. Wanawake mko na hizi tabia, wacheni hizi tabia, hazifai.